So speaking about Rayvanny, wote tunajua kabisa Rayvanny yeye ni mwanamuziki kutoka kwenye kundi au record label ya WCB ambayo yuko chini ya mtu mzima Nasib Abdul Diamond Platnumz. So Rayvanny ambaye kwa sasa tunamwona anaendelea vizuri sana kufanya vizuri kwenye tasnia hii ya muziki na kitamba, hususan na ngoma yake ya Tetema ambayo kwa mara mwisho ndio ilifanya vizuri sana na kutoboa sio tu Tanzania hadi nje ya Tanzania. Rayvanny ambaye kwa sasa vile tunamuonekana pia kuonekana kwenye matamasha mbalimbali kama Wasafi Festival na matamasha mbalimbali ambayo yeye mwenyewe binafsi amekuwa akiyafanya. So Rayvanny ameendelea kukua kimziki na kuendelea kufanya vizuri sana kwenye tasnia hii ya Bongo Flava na kufanya mziki wake kuendelea kuwa mkubwa zaidi na kujipatia jina yeye pamoja na Watanzania kwa kidesign fulani. So Rayvanny wote tunatambua kwamba yeye licha tu ya kuwa msanii vile vile ana familia ambaye anazungumzia yeye pamoja na mkewe na mtoto wao. So Rayvanny na mpenzi wake huyo namzungumzia Fahvanny, hawa wawili ilikuwa inatokea mtafaruku kwamba aidha wawili hawa hawataweza kufunga ndoa kutokana na tofauti zao za kidini. So Fahvanny ambaye yeye ndo mpenzi wake Rayvanny ameweka wazi kwamba yeye yuko tayari kubadilisha dini na tayari ameshaamua kufanya hilo jambo la kubadilisha dini baada tu ya kutambua ni kiasi gani anampenda sana mpenzi wake huyo, namzungumzia Rayvanny. Tukizungumzia kapo hii ambayo inaonekana ni kapo ambayo haijawahi kupata mtafaruku wowote, nikizungumzia Rayvanny, japokuwa kwa ni msanii mkubwa sana na mwenye pesa nyingi sana, hakuwahi kusikika na skendo yoyote ya kutoka na wadada wote, sio tu ndani ya Tanzania, hata kutoka nje ya Tanzania. Na getting back kwa mpenzi wake namzungumzia Fahvanny ambaye pia yeye hakuwahi kujulikana kwamba ameshawahi kutoka na listi ya wasanii ama mtu yoyote ambaye anajulikana. So wawili hawa wameendelea kuonesha kwamba wako tayari na wana mapenzi ya kweli. Mara nyingi tumekuwa tukiona Rayvanny akiwa karibu sana na mpenzi wake huyo na akiwa mara nyingi wanapiga picha hata akiwa kanisani. So this time Fahvanny mwenyewe ameweka wazi kwamba tayari amebadilisha dini na lengo kubwa la kubadilisha dini kwa sababu yuko tayari kuwa mke halali wa Rayvanny na yuko tayari kutengeneza familia na mpenzi wake huyo Rayvanny. Wawili hawa ambao wamebahatika mtoto wao mmoja wa kiume lakini bado hawakuweza kufunga ndoa. So inasemekana inawezekana mwaka huu wakaweza kufunga ndoa baada tu ya Fahvanny kuweza kubadili dini na kuweza kuwa Mkristo. So this time tunaweza tuka expect kwamba watu wengi sana ndani ya WCB wanaweza kafunga ndoa. Tunazungumzia Nasib Abdul ambaye yeye aliahidi mwaka huu anaweza akafunga ndoa, na mzungumzia Queen Darleen ambaye yeye ni dada yake na Nasib Abdul, vile vile alituahidi atafunga ndoa. So ni wasanii wengi sana. Rayvanny, Harmonize pia aliahidi atafunga ndoa. So inawezekana labda ikawa ni surprise kubwa sana ndani ya mwaka huu 2019 au labda 2020 wasanii wote ndani ya kundi la WCB wengi wao wanaweza wakapata kufunga ndoa ama kuweza kuolewa. So mara nyingi sana tumemwona Fahvanny akijihusisha kwenye video, hususan video za msanii ambaye ni yeye msanii mpenzi wake na mzungumzia Rayvanny. Lakini licha ya hivyo vile vile Fahvanny tumekuwa tukimuona sana sana katika mambo ya fashion, nazungumzia mambo zima ya fashion ama kuwa kama model. Fahvanny ambaye hakuwa kama official model lakini amekuwa akionekana akijihusisha na mambo hayo. Vile vile katika interview aliyoulizwa, Fahvanny alikuwa wazi kwamba yeye yuko tayari kufanya mambo ya modeling na kwa sasa anajihusisha sana sana na hayo mambo ya modeling. So ameweka wazi kwamba yeye anapenda sana mambo hayo, nikizungumzia mambo yote ya fashion, na yuko tayari kuanza na mambo hayo. Vile vile Fahvanny tulimuona yuko kwenye list ya majina huko Johannesburg, South Africa, katika wale wasanii ama naweza nikasema watu maarufu ambao wenye mionekano mizuri sana au wanaopenda kupendeza sana. So vile vile Fahvanny ameweka wazi kwamba yeye ni mwanamke ambaye anapenda sana kupendeza na ndio maana mara nyingi tunamuona akiwa anapiga picha. So Fahvanny yeye amesema licha tu ya kuwa mama pamoja na mpenzi wa msanii mkubwa sana hapa Tanzania, yeye anajihusisha na biashara mbalimbali hususan kwenye hizo biashara za kimitandao zaidi, ambaye anaoneshana kwamba yeye yupo lazi sasa kuanzisha maduka yake mbalimbali ya nguo. Vile vile Fahvanny ameweka wazi anapenda sana fashion, so amesema anakuja na vitu vingi vizuri sana kuhusiana na fashion. Ameweka wazi kwamba yeye hatamani kuwa mzigo mkubwa sana kwa mpenzi wake huyo Rayvanny, na sasa ameamua kuwa busy na kufanya mambo yake mbalimbali ya kuendelea kumsaidia yeye kwa kutumia hilo jina alilolipata kutoka kuwa na huyo mpenzi wake, namzungumzia Rayvanny.
Vile vile Fahvanny aliulizwa kuhusiana na swala ya yeye kupiga picha, maana kwa siku hizi tunamuona Fahvanny akiwa amepiga picha nyingi sana na akiwa zote anazipost kupitia mtandao wake au kupitia ukurasa wake wa Instagram. So watu walivyomuuliza Fahvanny kuhusiana na swala la picha, aliweka wazi kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda sana picha na kwa siku anaweza akatumia takriban milioni 2 tu kwa ajili ya hizo picha. So amesema hizo picha zinamletea mambo mengi sana, hususan hata kumtangaza yeye kimataifa kama model ama kama fashionist ambaye anaitangaza vile vile bendera yetu ya Tanzania, na ana expect kufanya vitu vizuri sana ndani tu ya Tanzania hata nje ya Tanzania. So hichi ni kitu kingine ambacho tunaweza tukasema tunaweza kujivunia kutoka kwa mwanadada huyu Fahvanny ambaye ameamua ku go ahead na kufanya mambo mbalimbali hususan ya tasnia hii ya Bongo Music ambayo inaamua kumkuza yeye na kufanya mambo mbalimbali ambayo yatamletea faida sio yeye tu, hata kukuza Tanzania katika masuala hayo ya mitindo. So watu wengi wamekuwa wakijiuliza either Fahvanny ataweza kuja kuwapindua na mitindo mbalimbali ambao bado wako hapa Tanzania. Nazungumzia kina Hamisa Mobetto, kina Wema Sepetu na wote ambao wanajihusisha katika tasnia hii ya mtindo. So Fahvanny yeye amesema kwamba ameahidi kufanya vizuri sana, lakini vile vile amesema yeye hayuko kwa ajili ya kushindana na mtu, bali yeye yuko kwa ajili ya kufanya kazi zake. So tuna expect vitu vingi sana kutoka kwake, na tukiangalia Fahvanny ana support kubwa sana, sio tu kutoka kwa mpenzi wake, bali support kubwa kutoka kwa WCB ambayo ndo kampuni ama naweza nikasema ndo lebo ambaye mpenzi wake huyo Rayvanny anaifanyia kazi. So vile vile wawili hawa wameendelea kuonekana kwamba sio tu kuonekana kupendwa na watu wa Tanzania, wameweza kuonekana kupendwa hadi nje ya Tanzania. Hii imejidhihirisha kutoka kwenye tuzo mbalimbali ambazo wawili hawa wameweza kuoniwa ama wameweza kutajwa majina yao katika hizo tuzo kama best couple ambayo inaonekana kutoka hapa Tanzania. So the trending topic ni Fahvanny pamoja na Rayvanny. So maswali mengi ya watu ambao wameendelea kujiuliza na wakiwa wanatamani sana kujivunia ama kujua ni kwamba either wawili hao wataweza kufunga ndoa. Vile vile watu wameweza kumuuliza Fahvanny kwa nini hakuweza kuonekana kwenye Wasafi Festival 2019. Tumezoea kama ilivyoada, mara nyingi wawili hawa ama wapendanao hawa wanakuaga sehemu nyingi wako pamoja, hususan kwenye show mbalimbali ambazo yeye Rayvanny amekuwa akizipata. Mpenzi wake huyu amekuwa mara nyingi akimsindikiza kwenye show hizo ili aweze kumpatia hata kama support. So this time hatujamuona kwenye show karibia nyingi ambazo Wasafi Festival iliweza kupita mnamo mwaka 2019, tukianzia Muleba pamoja na Tabora, vile vile hata show mbalimbali ambazo Rayvanny amekuwa akizifanya. So watu wengi wakajiuliza either ni kwa sababu watu walimsema Fahvanny kwamba amekuwa ni mwanamke ambaye hajihusishi na shughuli yoyote na akiwa busy sana na mpenzi wake kuzunguka kufanya mambo mbalimbali, ndio hii imemfanya sababu na yeye aamue kutulia na kuachana na hayo mambo, ama ni kitu gani ambacho kimemfanya yeye asiweze kuonekana kwenye hizo mambo. So yeye ameweka wazi kwamba amesema kwamba yeye yuko busy sana kutokana na shughuli mbalimbali ambazo ameamua kuzifanya sasa hivi ambazo zimemuingizia kipato kikubwa sana kutokana tu na hizo shughuli. So amesema tunaweza tukamuona kwenye show zingine za Wasafi Festival sehemu mbalimbali, lakini kwa sasa hakuweza kuonekana kwa sababu tu ya hizo shughuli ambazo amekuwa akizifanya kwa muda mrefu mpaka sasa hivi. Vile vile watu wakamuuliza Rayvanny kwa nini haonekani ukaribu wake mkubwa sana ambao unaonekana kati ya mpenzi wake Fahvanny pamoja na shemeji yao kutoka kwa Diamond Platnumz, na mzungumzia Tanasha Donna. So Fahvanny yeye aliweka wazi kwamba yeye na Tanasha Donna hawana tatizo lolote, na mtu ambaye naweza nikasema ni rafiki yake ama ni mtu ambaye wanaheshimiana sana, kutokana na kwamba wote ni watu ambao wanatoka na watu au wanamuziki kutoka WCB. Aidha Fahvanny amesema yeye yuko na urafiki mzuri sana na kila mwanamke ambaye Naseeb Abdul atakuwa anatoka naye. So yeye amesema hana bifu wala hana kuchochea chochote kuhusiana na penzi la Diamond Platnumz kwa mtu yoyote. So hii inaonyesha kabisa jinsi gani kwamba Fahvanny hapingi penzi la Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kama maneno ya mtaani yalivyokuwa yanasemekana kwamba either watu wengi sana wameonekana kuto kulifurahia penzi hilo kati yao wawili na hususan watu wake wale wa karibu. Si tushawahi kusikia hata skendo kwamba either Harmonize pia hajafurahia mahusiano ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz.
Vile vile Fahvanny ameweka wazi kwamba urafiki wake yeye na Official Lin hauwezi ukaachika kwa sababu tu yeye na Official Lin walishawahi kuwa marafiki hapo kabla. So amesema haijalishi kilichotokea kati yake Official Lin na Naseeb Abdul, yeye Official Lin bado ni rafiki yake na hatoweza kuachia ama kuachana na rafiki yake huyo kwa sababu alianza muda mrefu. So hii inaonyesha kabisa Fahvanny amekuwa ni kama kipingamizi kidogo kwa mambo mbalimbali ambayo labda WCB ama naweza kusema mkuu wao WCB amekuwa akiyafanya. So hii inaonyesha kiasi gani kwamba Fahvanny amekuwa ni mwanamke ambaye yuko tofauti kidogo na wanawake wengine ambao labda washawahi kuwa karibu na WCB ama washawahi kuwa karibu na Diamond Platnumz. Hii inaonekana kabisa tukiangalia marafiki wengi sana wa kike wa Diamond Platnumz wamekuwa wakienda na jinsi Diamond Platnumz alivyokuwa akiishi nao. So tukiona Diamond ameachana na mtu fulani na hao labda urafiki ama vitu fulani vinapungua. Lakini hii imeonekana kabisa kwa Fahvanny kwamba yeye hayuko hivyo, bali amekiri kwamba yeye ni mtu ambaye ana switch na kila mtu na anaenda kutokana tu na mapenzi yake na huyo mtu yanavyokuwa. So cha msingi usisahau tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Planta Media. Vile vile usisahau kutufollow kwenye ukurasa zetu za kijamii @PlantaMedia kupitia Facebook pamoja na Insta, ili wewe ndio uwe wa kwanza kupata updates zote zinazoendelea kukick na kumake headline. Vile vile usisahau kuna mambo mengi sana yaliyotokea kwenye uzinduzi wa album ya Changes iliyotokea pale Dar es Salaam, ambapo yeye Romy Jons aliweza kuzindua pamoja na WCB. So mambo mengi sana yatakuja kwa ajili yako, ndio maana nakwambia chonde, usisahau kukaa karibu na YouTube channel yako hii, pamoja usisahau kutufollow kwenye ukurasa zetu za kijamii. So till next time, thank you.